Ndio, tuko hapa viwanja vya Nyuki, Tegeta Nyuki, ambapo tulikuwa tukitazama hamasa za klabu ya Young Africans wakipata mwaliko katika tawi la Tegeta Kibaoni. Niko hapa na madam mwenyewe Sophie Cannavaro, alishuhudia namna ambavyo hamasa ziliendelea, lakini pia ana lipi la kuzungumza kuelekea mchezo dhidi ya TP Mazembe siku ya Jumapili. Naitwa Latifa, mwenzangu ni Wilvin Treni, kukumbusha habari za Silent Ocean, Simba wa Bahari anasafirisha mzigo kutoka ughaibuni, lakini pia K4 Security mabingwa ulinzi. Sophie Cannavaro, bendera kubwa inapepea. Hebu tuone namna ambavyo inapepea.
Hii bendera ni kwa ajili ya Yanga. Yanga, timu kubwa. Tunaposema timu kubwa mwe mnaelewa. Yanga Afrika. Awote wewe.
Yaani vibe ni kubwa.
Vibe ni kubwa sana. Tunaona Jumapili inachelewa kufika. Jumapili ifike mapema. Twende tuka huyo nini Wazembe anaitwa?
TP Mazembe.
Wazembe. Hawa wazembe watakutana na Yanga. Wakikutana na Yanga watakachofanywa ni kutetemeshwa. Hivyo niwaombe mashabiki, wapenzi, wanachama, jamani tukutane kwa Mkapa mapema. Yaani usije ukachelewa. Ukichelewa unaweza ukapata tu misukosuko ya kuingia uwanjani. Kwa hiyo wahi mapema, uchukue kiti chako, usubiri mechi. Hivyo yani.
Natamani pia kufahamu namna ambavyo umeshuhudia hizi hamasa kuanzia jana, leo. Kuna watu ambao ni wageni kwenye hamasa hasa inapokuja swala la klabu ya Young Africans. Wewe umezionaje, lakini pia unazizungumziaje tangu ile jana?
Niseme kwanza kuna ubunifu. Ally Kamwe ametuletea kitu kipya. Kwa sababu hakuna watu waliokuwa wanaweza kupigia simu wachezaji wakawa wanaongea nao. Kuna watu ambao walikuwa hawana plans za kwenda uwanjani, lakini leo hii anamsikia Mayele anakuambia njoo uteteme, njoo sio nani Mudathiri, yani hivyo. Mimi nani nisiende? Mimi nani nisiende wakati Mayele mwenyewe namsikia kwenye simu anasema njoo uteteme. Lazima niende nikateteme. Kwa hiyo nayo tumsifie tu Ally Kamwe, kawa mbunifu, mtoto mdogo anabuni vitu vikubwa. Au unasemaje sasa hapo?
Ni shangwe tu.
Shangwe kama lote. Yani muhimu yenu usikae nyumbani, usitake kuhadisiwa. Njoo uwanjani ujionee. Na ukienda uwanjani usiende kukaa. Nenda uwanjani kalete vibe. Wachezaji wanatutegemea sisi. Tukiwapa vibe na wenyewe wanapata nini? Hamasa za kabisa uwanjani afanyaje ya kufanya vizuri. Kwa hiyo niwaombe jamani, twendeni uwanjani, hii sio ya kukosa.
Yaani uwanja ule saa ngapi utakuwa umejaa Sophie?
Yaani mapema tu saa 9 pale ukiwa umechelewa, yani saa 9 lazima uwanja utakuwa ushajaa.
Saa 9
In short mimi naingia saa 4.
asubuhi.
Saa 4 asubuhi niko pale.
Wewe Sophie Cannavaro, vibe ni kubwa na bendera yake we. Bana kigelegele uko vizuri.
I'm good, I'm good, I'm good, good, goodest. Kula leki, I'm happy, I'm better.
Sauti imekauka.
Sauti imekauka kwa sababu ya lengo na nia ilikuwa kuhamasisha mashabiki wa kanda ya kaskazini ya Young Africans hapa Kinondoni.
Jumapili utaweza?
Kwa hiyo nawashukuru sana viongozi wangu wa hamasa, mwenyekiti pamoja na viongozi wote kuhakikisha leo tunaamsha kuanzia asubuhi. Ninavyokuambia mimi nimeamka saa 12 kasoro, nikaamka nikaanza kuzunguka kwa ajili ya kuhakikisha timu yangu inapata morali, mashabiki wanajitokeza kwa wingi siku ya Jumapili uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Sasa kigelegele, sauti imekata mapema.
Nia tunayo sababu tuna sauti imekata wapi?
Jumapili utaweza.
Ni sauti ya upako. Hii ni sauti ya mamlaka. Ndio maana hapa unaweza ukaiona kurukuru, lakini siku ya mechi unashangaa kabisa. Ni
Kigelegele kinatoka.
unauliza nini hiki kimekuja tena?
Tupe.
Madunduka nao yani wananikabia hadi kwenye mic. Tunasema chemba mbakati lazima wakae, iwe ya kidevu, iwe ya shingo, iwe ya bandama, kolomeo tupa kule. TP Wazembe, K Mazembe, sijui nini, wanakuja hapa tunapiga wao waliotoka Kongo na wale wa mkopo, tunabunta. Yani tunawabuta. Naposema tunawabuta.
Lakini kigelegele, kabla hujazungumzia TP Mazembe, hamasa zimeendaje? Kwa mara ya kwanza watu ni kama imekuwa ngeni hivi hamasa kufanyika ndani ya klabu ya Young Africans.
Ngeni vipi? Yani kivipi yani?
Yaani kwa hivi miaka hii ya karibuni kama Simba ndio walizoeka kufanya hamasa.
Kila walizoea wapi wewe? Mambo ya hamasa yalianzisha Yanga. Yanga ndo alianza. Au wengine wao wanaiga labda wao. Kwa hiyo sisi kwa sababu ndio la kwetu sisi. Ni jambo la muendelezo tu. Na ndio maana Young Africans huwa tunahitaji maelekezo tu, sio ati tuanze kupangwa. Hey, jamani tunafanya hivi wananchi hao. Nini wananchi hao. Wao umeona ule mtitu uliokuwepo hapa. Balaa ishi. Kwa hiyo ni kwamba ilikuwa ni jambo la maelekezo tu.
Young Africans sio kwamba hili jambo ni geni, sisi tunafanya kwa sababu ni jambo ambalo linatakiwa kufanywa katika sehemu yoyote inayohitaji hamasa. Tunafanya na wao wanaona donge, watajua wenyewe, wanaumia shauri zao. Sisi lengo na nia ni kuhamasishana mashabiki, tukutane Benjamin William Mkapa kutia uzito wa mchezo huu, kuonyesha umuhimu wa gemu hii ya Jumapili. Na mimi ninachokuahidi, naahidi kupitia Mpenja TV, mimi pamoja na mashabiki wenzangu tutakuwa pale Benjamin Mkapa kama mchezaji wa 12, tutawapa nguvu wachezaji, morali, tutahakikisha tunaibuka na pointi 3. Wametaka tutachukua, hawajataka tutawachukua, haijalishi tutachukua kwa goli ngapi, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 2, 1, pwetelea pwete.
Kwa Mkapa kwenu, kwani kwa Mkapa pia kwenu pia hatoki mtu.
Kikubwa hatoki mtu. Mimi ninachokwambia, kwa Mkapa hatoki wazembe. Kwa Mkapa hatoki yeyote anayekuja pale dhidi ya Young Africans. Anayetaka kutuzoea zoea muulize kwanza jirani yetu, kama kweli anaweza katoka. Tuna wachezaji yani ambao ni player, yani ni professional players. Unaona hawana ugeni na mashindano haya. Na mimi kupitia uwezo wao ndio maana nazidi kupata ile morali, najua kabisa hii game tunakwenda kushinda. Hivi mtu kama Aziz Ki, mtu kama Fiston Kalala Mayele, mtu kama Yannick Bangala Litombo, Mama Dong Dombia, njoo unakutana na Babu Kaju, kaenda kule wao wanajiuliza hivi huyu under 20 nini huyu? Babu Kaju alivyoenda pale Ulaya pale Tunisia pale, wale tulio US nini? Sijui US nini?
Yes, Monastir.
Si ndio nilikuwa nakutega tu. Tukawafunga. Wanauliza kwani huyu under 20 amepandishwa lini kwenye timu ya wakubwa?
Kumbe wanamuona mdogo mdogo.
Kaka, dada samani. We muhaho wanahaha. Na ndio maana kila siku ukitukuta sisi wananchi, hata kijasho chetu kinachotiririka ni kijasho cha afya.
Umeisikia simu ya Mayele pale anazungumza kwamba zawadi itakuwa ni kutetema siku ya Jumapili.
Zawadi ni kutetema, na yeye amesema kabisa tumemisi. Yaani sio yeye tukamisi, anasema tumemisi. Ndio jua kwamba wananchi, mimi niwaambie mashabiki wenzangu, yeyote uliopo, kama uko nje ya nchi, kiroho uwe uko uliko, ila kimwili uwe upo, uweko uko uliko, ila kiroho na akili uwe Benjamin Mkapa, ambaye hutoweza kwenda uwanjani. Na ni kwa nini ushindwe? Haya mashindano ni makubwa sana. Kwa hiyo tunatakiwa tukaisupport timu yetu. Kama hauna jezi hii, unavaa hii yenye magorofa. Tukiona hii nani, tunawaporomoshia magorofa tu, wapambane nayo uone kama watatoka. Kwa hiyo mimi nawaombeni tu mashabiki wenzangu, tujitoeni. Hii timu ni ya kwetu, na ndio maana hata logo yetu ni Young Africans Tanzania. Kwa hiyo ni timu yetu sisi ndio Tanzania.
Anakuomba jezi.
Unasema? Wewe una kadi ya Yanga? Hebu nione. Siwezi kuamini. Kwa hiyo mimi niwaambie nimpe tiketi.
Wanataka jezi.
Atakaje sasa kadi ananiambia kaiacha nyumbani. Mbona mimi yangu ninayo? Mimi hivi unajua nishawaambia kadi ya Yanga ndio cheti cha kuzaliwa cha Yanga. Sasa una na kiachaje hiki?
Hebu njoo njoo ungane na Kigelegele hapa.
Na kiachaje hiki? Na kiachaje hiki ndio cheti.
Kadi ya mwanachama. Yaani usije Hebu Kigelegele wewe.
Oya, mimi hadi passport.
Yaani hizi jezi ambadilishi.
Oya, umeona hatubadilishi wapi? Tunazo nyingi. Kila ninapotoka hapa navaa ile, navaa ile kwa sababu wapi?
Hii tangu wiki iliyopita Kigelegele.
Saa ngapi?
Hiyo ulikutana nayo hii.
Wewe, mimi huyu huyu kwa Mpenja TV hapa hapa.
Uongo.
Uongo.
Ile ulisema mbili, hii ngapi dhidi ya TP Mazembe?
Mimi nilichosema tabiri yangu, kila nikiangalia Mazembe anakufa goli 3. Haijalishi atapata goli au hatopata. Ila lazima afe goli 3. Umetaka ndivyo, hujataka ndivyo. Mimi kila nikiangalia naliona goli la Aziz Ki. Alafu Shua Boy pia namuona anatumbukiza. Yaani usiseme
Yapo.
Alafu hapo bado tunamaliza sana Fiston Kalala Mayele. Mama Daudo Mbia ataingia kwa ajili sasa ya kutembeza upendo, kija ya juu, kija ya keti, akija mguu. Kwa lengo na nia ni wananchi tufurahi, na hatupo hapa kwa ajili ya kufurahisha. Tupo hapa kwa ajili ya kuhakikisha watu wanaona umuhimu wa gemu hii. Huna jezi hii, hii hapa, vaa ya magorofa, njoo waporomoshe magorofa tu, pambane nayo. I love you Yanga, daima mbele nyuma mwiko, kibiriti.
Bana kale asali.
Nikale asha.
Kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4S Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Oh, in!